Nigusie kitu kidogo alafu tuende nyumbani. Nimebakisha muda kidogo, mnenaji ameniachia muda kidogo. Nataka niongee hivi. Bwana wetu Yesu Kristo hakuja duniani kuhukumu ulimwengu. Nisomee Yohana 3:17. Yesu hakuja duniani kuhukumu nini? Ulimwengu, bali alikuja ili ulimwengu uokolewe kwake. Haleluya! Hakuja kuhukumu ulimwengu, na ndiposa ninawapa hekima hii. Ukiona mtu anakunywa pombe, achana naye, si sawa? Achana naye, usimhukumu. Haleluya! Achana naye. Wewe kama unakunywa uji na soda, kunywa uji wako na soda yako polepole. Yeye naye siku itafika ataacha pombe na atakunywa uji mwenyewe. Ng'ombe halazimishwi kunywa maji. Umepeleka ng'ombe mtoni, unamlazimisha kunywa maji, atakupiga mateke bure. Haleluya, haleluya. Yohana 3:17. Bwana wetu Yesu Kristo hakuja kuhukumu. Hakuja kuhukumu ulimwengu. Haleluya. Twende mtumishi.
Kitabu ni Yohana mlango wa 3 mstari wa 17.
Ndiyo. Ehe.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika nani?
Katika yeye.
10:10 Yohana. Soma hapo hapo. Yesu wapendwa, hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja ili ulimwengu, mimi na wewe na wengine, tuokolewe kupitia kwa mwana aliyetumwa. Mbona sisi badala ya kuhubiri watu waokoke tunawahukumu? Ndiyo, wewe unaohubiriwa pia jua kuna kukemewa, kuna kushauriwa na kuna kuonywa, lakini hauhukumiwi. Haleluya!
Amina.
Tunataka tuiokoe roho yako kama vile mwana alivyokuja kuokoa roho za watu. Soma Yohana 10:10.
Yohana mlango wa 10 mstari wa 10.
Ndiyo.
Mwivi haji ila aibe
Mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wewe.
Mimi nalikuja ili wewe, mimi nalikuja ili wewe.
Samahani, acha nirudie.
Ehe.
Samahani, acha nirudie. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao tele. Mwizi ni nani? Ni shetani. Na roho za dini zilikuja ili kuangamiza, sheria zilikuja ili kuangamiza, lakini mwana wa Adamu alikuja ili wewe uwe nao uzima, tena uwe nao tele tele. Kwa hiyo ikiwa tumembeba Yesu ndani yetu, hatupaswi kuhukumiana, bali tunapaswa kushauri mtu, kukemea mtu, kumuonya na kumfundisha kwa upole wote. Hiyo ni Timotheo wa pili 4 mstari wa 2. Kemea, karipia, onya na kufundisha kwa upole, yani kwa upole wote. Haleluya. Tusihukumu watu. Wewe ulikuwa huko ukawa mzinzi, ukawa mlevi, mimi nilikuwa huko. Kama tungehukumiwa siku hiyo, tungekuwa watumishi leo. Hata wao nao tuwaombee watoke huko waingie ndani wapate kupona. Wewe nawe tunayekuhubiria usiseme wale nao kila saa ni kukemea, kila saa wananihukumu. Hakuna kuhukumiwa, hasa na hii mambo ya marembo hii. Hii mambo ya marembo hii kinaleta shida. Wakati unapomwambia mtu acha hii, anaenda kukutangaza yule ananihukumu nikiwa hivi niko vibaya. Huwa hatukuhukumu, tunataka kuiokoa roho yako. Haleluya. Kuna tofauti kubwa, nataka niweke hili jambo nikiwa namalizia. Kuna tofauti kubwa ya usafi na urembo, si ni sawa? Tofauti ni kwamba usafi ni kutoa vitu katika mwili wako na urembo ni kuongeza vitu katika mwili wako. Sawa sawa.
Amen.
Nikisema namna hii, wakati umetokwa na jasho unaenda kuoga, unatoa nini? Si unatoa? Huo ni usafi. Unafanya nini? Usafi. Si ni sawa? Kucha zimekuwa kubwa, unakata, si unatoa? Huo ni usafi, unajifanyia usafi. Nywele zimekuwa kubwa, unakata, ni nini? Ni usafi, yani unatoa vitu. Lakini tukija kwa urembo ni kuongeza. Mtu amechukua manywele Ambayo ni bandia, amesukasuka, ameongeza hajaongeza? Mtu amechukua wigi amebandika, ameongeza hajaongeza? Amepaka damu mdomoni, ameongeza hajaongeza? Ameongeza kujiosha na magadi, eh? Anajiosha na magadi, anaongeza weupe ama haongezi? Ni kuongeza, yani urembo ni kuongeza na usafi ni kutoa. Kuna watu wanasema wana confuse urembo na usafi. Usafi ni kutoa vitu katika mwili wakati unapiga mswaki, si ndio? Si unatoa uchafu? Lakini urembo wakati unajibandika vitu, si unaongeza? Yaani unajiongezea mizigo. Sasa tukimwambia mtu acha kujiongezea mzigo, achana na urembo ni mzigo, anakwambia unamhukumu. Hatuhukumu mtu, tunakwambia tu uachane na kuongeza mizigo. Sasa hivi ungekuwa na wamama hapa wana milima. Ile inaitwaje Abuja iko huku. Hata tungewatafutia tusongeze dari, maana huwa inasimama hivi Abuja. Haya, umenunua bonge la wigi. Msichana mmoja siku moja akaambiwa, umeng'ara sana dada, lakini nataka uoshe uso vile mimi naosha. Jamaa akachukua maji akaosha uso, akamwambia na wewe osha uso. Msichana alipoosha, kumbe ni mapoda tu. Alibaki kama kinyanya kizee aliyehariwa na fisi. Yaani sura haifai kwa sababu alikuwa amebandika mapo. Akaambiwa osha huo uso tu, osha. Ameweka vumbi tupu. Haleluya. Kuwa natural. Angalia vipuli tunaweka, vitu tunaweka kwa shingo ni mizigo. Unaona yani unajiongezea mizigo. Kuna wale ambao ni waimbaji wa secular wameweka minyororo kwa shingo, hata mtu akitembea yuko hivi. Jinyororo hata anataka kuanguka huku chini, nashindwa hiyo minyororo ni ya nini? Haleluya. Wacha nikwambie mapenzi ya kweli, na nyinyi nawaambia kabisa, mapenzi ya kweli yanatoka rohoni. Haimaanishi ukiongeza vitu na kubandika vitu ndio utapendwa. Ni wengi wameongeza na kubandika na hata hawapendwi. Lakini wewe ikiwa unataka upendo wa kweli, upendo wa kweli unatoka ndani. Mtu akioa vitu hivyo, vitu vikiisha, je, si ameisha yeye? Kwa hivyo mtu akikwambia achana na hii, hatuhukumu. Hatuna nafasi ya kuhukumu mtu, si sawa? Bali tunamwambia ule ukweli. Yohana 8 ukianza 1 mpaka 11, kuna mama mzinzi pale, alikuwa amezini na watu wakamtoa nje. Watu wamemtoa nje wanataka kumpiga mawe. Lakini Yesu alipofika pale akauliza, ni nani kati yenu ambaye hajazini hapa? Akainama chini, akaandika rawa sijui nini, akaandika hapo. Akiinua kichwa hakuna mtu, kwa sababu kila mtu alikuwa ametenda kosa ambalo yule mama alikuwa amelitenda. Yesu akamwambia, sitakuhukumu, maana si kuja kuhukumu ulimwengu. Nenda, lakini usirudie tena. Si ni sawa? Kwa hivyo sisi tuliookoka hatujapewa nafasi ya kuhukumu mtu. Haleluya. Lakini tunashauri, tunakemea, tunafundisha na tunaonya kwa upole wote. Jamani, acheni hii mizigo. Tuseme kama nilifundisha nikasema mizigo ya wigi. Wigi, ukitaka wigi nzuri ambayo hainuki mkojo ni wigi ambayo ni 5,000 10,000. Hizi zingine zina harufu mbaya hizi. Hizi wigi za kunuka mkojo sijui 1,000 hizi. Ukivaa unanuka, uko kule unanuka tayari. Lakini ukitaka zile zina afadhali. Ukitaka zile zina afadhali ni 5,000, 10,000, 20. Hebu fikiria, si mzigo huo. Pesa unakusanya ukanunue wigi na pengine ni mama umeolewa, wataka nini? Ndio maana tukionya mnasema wachungaji wanahukumu, hawajui consequences ya hivyo vitu. Ni gharama, ni gharama. Umepeleka 5,000 saluni, watoto wanakula mboga kama sungura, eh? Watoto unawalisha mboga 5,000, ushaenda saluni, umepanga vitu kwa kichwa, vitu ambavyo baada ya wiki moja unatoa tena. Watu hawaelewi hekima ya Mungu. Mungu anataka tuwe very simple. Unaona hizi nywele hizi zina maana yake. Mungu hangekupa hizi nywele alafu akwambie haya, nunua hizo zako za kubandika. Hizo za kubandika zingekaa wapi? Maana mpaka kuwe na hizi ndio ikae. Haleluya! Kwa hivyo tuangalie tu, tusijibandikie mavitu, tusipende mambo ambayo sio mazuri, kama ndugu yetu Marigo alivyosema. Marigo amesoma kitabu cha Yeremia Na mimi nakwambia tena, Yeremia 17:9 inasema hivi, moyo huwa mdanganyifu. Hii yote inatoka wapi? Hebu soma Yeremia 17:9. Ndani ya moyo kunatokea udanganyifu. Unajiona we ni mzuri, unajiona unapendeza, moyo unakudanganya. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Nasisitiza huo ujumbe wa marembo kwa sababu ni wengi sana. Hata mtu mwenyewe anajinyima kula vizuri hati akawekwe nywele, anajinyima kula vizuri akapake Cutex, apake kucha huko, anajinyima kula vizuri akanunue mafuta ya kumbadilisha ngozi. Wataka nini wewe? Simple life, bado unataka kujiongezea mizigo. Twende mtumishi.
Kitabu cha Yeremia
17:9.
mlango wa 17 mstari wa 9.
Ehe, ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, Una ugonjwa wa kufisha.
una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua?
Nani awezaye kuujua?
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Mimi Bwana nauchunguza moyo
Mimi Bwana nauchunguza moyo.
na vijaribu viuno.
Tosha! Haleluya! Moyo utakudanganya na moyo utakupa mzigo, si ni sawa? Moyo ni nyama tu. Tafadhali mpate Yesu. Yesu aongoze moyo wako, Yesu aongoze nafsi yako ili upate kuelewa ukweli. Yeremia huyu ameongea kuhusu mapambo kwa kina sana. Yeremia 4:30 anasema ujapotekwa utafanyaje? Yaani ukikamatwa na shetani, kitu cha kwanza ni kujipaka wanja, kujipaka vitu, yaani unaongeza. Mimi nimekwambia usichanganye usafi na urembo. Kuna watu wanaona wakijirembesha ndio ni wasafi. Hapana, usafi ni kutoa vitu katika mwili. Kucha unaweza kukata, unafanya usafi, kuoga utoe jasho, vitu kama hivyo unatoa. Lakini urembo ni kuongeza, unanunua machemical ujiongezee mwilini. Leo nakwambia mpendwa wangu, wakati tunaonya, tunakemea, tunakaripia, hatuhukumu. Watu husema kanisa lile wanahukumu watu, kanisa lile sijui wanafanya nini. Hakuna mtu anahukumiwa, ni ukweli unasemwa. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Tuko na mgeni ndani ya nyumba, ni mama ambaye amekuwa hapa zaidi ya miaka, yani zaidi ya miaka kama inaweza fika 10 pia inaweza fika, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa wamama hapa ndani. Naweza kumbuka yeye ndiye the first, na huwa hatusahau, anaenda nyumbani anarudi. Karibu Mama Jane, karibu sana, atusalimie. Huyu ndiye kiongozi wa mama wa kwanza tulipoanza huduma hii. Yaani huduma ina wiki moja, yeye yuko na sisi hapa, na huwa hajaenda, anaenda akirudi akikumbuka mahali ametoka. Karibu mama, karibu.
Asante, asifiwe Yesu. Amina. Nashukuru Mungu kwa uzima. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza, tulikuwa tunakaa upande huu tunaangalia huko. Tulikuwa wa kwanza pasta, mama pasta, baadhi wengine tulikuwa nao wengine wametoka toka. Asifiwe Yesu.
Ndio.
Amen. Na kaanga nasema kumbe watu wakikaa pamoja miaka mingi hufanana. Mama na baba na mama nakaa kufanana.
Ndio hivyo.
Asifiwe Yesu. Naomba Mungu hata ndoa yangu idumu kama vile ndoa yake imedumu.
Haleluya.
Nashukuru Mungu, nikikaa nasema Mungu niwezeshe nifike hapa. Nilitoka lakini sikutoka kwa ubaya. Nilitoka tu, ilikuwa ni changamoto, naenda nyumbani, narudi hivi, ndoa shida tu na nusu. Lakini nashukuru Mungu iliisha. Nikaenda nyumbani, nikarudi. Nikaenda kanisa nyingine kwa hapo tu nyumbani, si mbali. Nakaa Shanzu kwa ufupi.
Amen.
Lakini kaa kule nikawa na watch kwa YouTube. YouTube ikawa kidogo imenipa changamoto, nikawa ndana nafuatilia kwa TikTok. Niliona mama kuna wakati alikuwa anahubiri hapa, hata sijui ilikuwa ni lakini nikasema nitafika. Hapa ndio nyumbani hapa. Nimebeba watoto wangu. Nilitoka hapa nikiwa na watoto nilikuja hapa nikiwa na watoto wawili. Mungu akanibariki nikapata wanne. Hapa nikiwa na wawili, nimekuja na watatu.
Hallelujah.
Njoni Ambua. Njoo salimie kanisa.
Amen.
Kijana amekuwa mkubwa.
Hallelujah.
Ruthi kwa wapi? Amela. Njoo mama. Anaona haya.
Nikiwa hapa wakati tukaa kule pasta, nakumbuka ndo ulimweka wakfu.
Eh, nakumbuka eh.
Una alijifungua nikiwa nyumbani akawa na shida.
Eh.
Nilipotoka nyumbani nikasema sitampeleka mahali pengine aombewe. Nikakuja naye Mombasa, unakumbuka pasta ukimuombea?
Eh, nilimwombea eh.
Sasa hawa ni wa hapa hao.
Eh.
Amina.
Haleluya.
Watu wengine nawajua, mama yule namjua, huyu mama yetu huyu, mzee hapa namjua, wengi wengi nawajua.
Eh. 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 Eh.
Hata niombe Mungu, Mungu akiniwezesha nitakuwa nakuja. Lakini tuko pamoja.
Amina. Haleluya. Chukua mic, patia mic. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Hata nakusalimia wewe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Kambua, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amina. Amen. Ni watu ambao tumekuwa nao muda mrefu. Changamoto ni kwamba alikuwa anaishi Shanzu na mpaka sasa najua anaishi Shanzu. Sasa kwenda bara kurudi, anageuziwa maisha na pia changamoto za ndoa pia unajua. Lakini mimi sijasema hati alitoka, kwa sababu huwa ni changamoto tu, akipata nafasi anakuja. Hawa ndio watu tulianza nao, bado wananikumbuka kweli. Msingi niliyoweka ni mzuri. Huyu alikuwa kiongozi wa wamama wa kwanza kabisa hapa, ndio akaja yule mama mwingine nafikiri wa Shanzu. Sasa huyu ndiye alikuwa wa kwanza. Hizo changamoto ndio zilikuwa ngumu kwake. Kwa hiyo karibu sana mama, mahali unapoenda ni sawa, lakini ukipata fea Jumapili moja moja karibu, sawa sawa, maana hata huko ni Yesu tu anaabudiwa, si ni sawa? Lakini ukipata nafasi fika kwa ndugu zako. Mmemkaribisha mama huyu. Haleluya! Inapendeza, inapendeza. Leo sitakuwa na mambo mengi kwa sababu ya safari ambayo niko nayo. Ningependa tu tusimame.